Selous TV, tupo pamoja.
Naitwa Finzano Mikito.
Unatazama moja kwa moja hapa gemu ya mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, na wewe ni shabiki wa Simba. Mpaka dakika chache ambazo zimepita, kitu gani ambacho unataraji kwenye mchezo huu?
Kwa haraka haraka dakika chache ambazo zimepita hadi saizi, yani na uhakika wa kushinda 100% kwa sababu timu yangu nikiangalia wachezaji moja moja wana uwezo binafsi. Kwa kucheki wachezaji wa Yanga wengi wana vitambi, sina uhakika kama watamaliza dakika 90.
Na ukiangalia timu yako ambayo ni ya Simba ukifananisha na hii ambayo inacheza sasa hivi, kuna uwiano wowote?
Siwezi nikasema kuna uwiano kwa sababu Simba yenyewe official ile wamejaa watu wa kimataifa, lakini inaonekana sio kama tuna uwiano moja kwa moja, lakini ukweli ni kwamba kwa uwezo wa hawa Yanga ambao naiona hapa na hii Simba ambayo inacheza hapa, moja kwa moja hawa wasipokaa goli tatu, ni mimi niite mbwa nimekaa hapa.
Na mimi nitarudi kukuita mbwa kama itakuwa hivyo, na kwa sababu amesema yeye mwenyewe, na mimi nasubiri kuona dakika 90 zikimalizika.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante. Kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Athmani.
Athmani, unashabikia Yanga?
Ndio.
Unatazama mchezo huu ambao ni moja kwa moja kupitia 95.7 Selous FM, lakini pia Selous TV online, na tunasikiliza moja kwa moja kupitia Selous FM. Nini ambacho unaweza kukizungumza baada ya dakika chache ambazo umezitazama mchezo unavyoendelea?
Mimi naona mchezo ni mzuri, lakini baadaye kama itakuwa inashindikana basi mambo yote yatatulia hapo.
Mbona ni kama umekata tamaa, unasema imeshindikana, au kwa dakika chache ulizoona timu yako haieleweki eleweki?
Ndio naiona hatueleweki eleweki timu yote. Na inashindikana mambo yote naona wanalemea lemea.
Wapi hasa ambapo unadhani kutakuwa kuna shida? Wapi pafanyiwe marekebisho?
Naona Simba atapata mchezo mzuri.
Kwa hiyo timu yako unashauri nini kifanyike kwa dakika ambazo zimesalia?
Inatakiwa baadaye kidogo tutaangalia tufanye sabu vizuri.
Eneo gani ambalo unadhani ya kwamba linatakiwa kufanyiwa marekebisho haraka haraka?
Kuanzia namba 2 na namba 3.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Haya, nashukuru.
Haya. Kiwa Simba. Na tunaona anashuhudia mchezo wa moja kwa moja timu yao ikiendelea kumenyana na Yanga. Hawa ni mashabiki wa Samba. Matarajio yenu yakoje kwenye game ambayo mnaendelea kuitazama?
Yaani hapa lazima tufunge. Yaani hapa tumwache tu salama. Lazima tuwakalishe na watakulu. Sisi ndio Simba. Na hatujamaliza. Lazima tuwakalishe. Nyunyuza, nyunyuza kabisa. Lazima.
Na kwa jinsi ambavyo mnaiona timu yenu mkifananisha na timu ya Dar es Salaam ambayo ni Simba Sports Club yenyewe na hii hapa, kipi ambacho mnaweza kuzungumza?
Yaani hapa kinachoonekana hapa kuna kitu hata kimoja. Wale nao ni sawa, tunaweza. Kama wale originali na originali tuko sawa.
Mimi niwashukuru sana, asanteni.
Usijali.
Game inaendelea hivi sasa na mnaona kile ambacho kinaendelea. Matarajio yenu kwenye hii game, nini ambacho mnakitarajia hasa? Timu yenu mnaionaje?
Tunaiona vizuri na tunatarajia ushindi.
Natarajia ushindi. Labda kwa dakika ambazo mmezitazama mkifananisha na Yanga ile ambayo mnaishabikia, hawa ni mashabiki tu, ninyi mnazungumzaje? Ushindi upo?
Upo.
Asilimia ngapi?
100%.
Kwa hiyo Simba wanaenda kukaa.
Wanakalishwa.
Umesikia eh? Simba wanaenda kukalishwa leo, mashabiki wa Yanga wanazungumza hivyo huku tukiwa tumewasikiliza pia. Huyu ambaye anazungumza, jamani. Una lipi la kuzungumza? Si shabiki wa Yanga wewe?
Ndio.
Unasemaje kuhusiana na game ambayo inaendelea? Kule Simba wanasema wao tayari wameshawaweza, mnakula 3-0. Nyinyi mnasemaje?
Siku nyingi, yani hapa magoli kama yote. Ushindi wa Yanga.
Kwa hiyo tutarajie ushindi wa Yanga.
Ndio.
Okay, asanteni. CCM wilaya Tunduru hapo ukiwa unatazama game ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Ni kweli natazama game la Simba na Yanga mashabiki. Mimi ni shabiki wa Simba.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Ndio.
Tutarajie nini kwenye huu mchezo ambao unaendelea?
Tunatarajia Simba atashinda.
Tutarajie Simba akishinda. Kitu gani ambacho unaweza ukakifananisha kwenye mchezo huu wa mashabiki na timu yako ambao uhalisia uliopo kwa sasa?
Upande wa mashabiki huwa tunafanya vibaya. Ila kwenye timu yetu ambayo tupo tuko vizuri sana.
Unadhani shida iko wapi hasa? Nini kifanyike?
Shida naona ni kwa kocha.
Kocha.
Jinsi ya kupanga.
Nimekuona pia uko na biashara zako hapa, ni kama fursa umeipata, sio?
Nimepata fursa, nafanya biashara hapa ndogo ndogo, napata riziki.
Sawa, na kupitia fursa hii ambayo umeipata kupitia Jikune Concert, Jikune Mapesa, kitu gani ambacho unawaambia watu wengine ambao wanakutazama hivi sasa?
Na washauri wajiunge na hii Jikune Mapesa.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Mashabiki wako wa Yanga watatoboa kweli siku ya leo mbele ya Simba?
Yeah, watatoboa.
Nini ambacho unakitarajia kwenye huu mchezo?
Ushindi tu.
Ushindi wa goli ngapi?
Moja tu linatosha.
Na unaitwa nani?
Biena.
Ni mkazi wa huku Tunduru? Ulisikia kuhusiana na Jikune Mapesa?
Nilisikia.
Okay, unawaambiaje watu ambao wanasikiliza au wanakutazama hivi sasa? Haya, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Kama unaitwa nani?
Naitwa Haji Musa kutoka Tunduru.
Haji kutoka Tunduru. Ulisikia wapi kwamba hapa kuna hii issue inaendelea?
Nilisikia kwenye matangazo, alikuwa anatangaza majira saa 10.
Ninyi ni moja ya wadhamini wetu na mnatufanyia vyema sana. Kuhusiana na Jikune Mapesa, umeshawahi kusikia?
Sijawahi kusikia swala kama hilo.
Lakini hapo umekuja kwa kuwa umesikia kitu gani?
Nimesikia kwa sababu kuna mechi ya Simba, mashabiki Simba na Yanga, ndio maana nimefika.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga da Yanga Afrika.
Na kwenye dakika chache ambazo zimepita ulikuwa unafuatilia? Umeangalia timu yako ambavyo inacheza, unataraji nini labda na unaona nini ambacho kinaendelea hapo?
Hapo timu yangu inavyocheza na matarajio ninayoyaona, naona sisi tutashinda zaidi ya goli 3. Na kipindi hiki cha kwanza tunaweka goli 2 kwanza tunawakalisha. Ndio ninavyoona mimi.
Sawa, ukifananisha timu yako mwenendo wake hivi sasa ile ambayo iko jijini Dar es Salaam na hii ambayo inacheza hapa mashabiki, nini ambacho unaweza kukiwianisha hapo?
Yaani hapa kitu ambacho naweza kukiwianisha kwamba timu yangu inacheza sana vizuri. Ila kwenye swala la kushambulia naona wanaenda slow sana. Akienda mmoja wengi wanarudi sana kukaba. Ila kama ingekuwa wana push wote mbele tungepata ushindi zaidi hata magoli 2 kipindi cha kwanza.
Sawa, nikushukuru sana.
Haya.
Unashabikia timu gani?
Simba.
Aha, kwa hiyo hapa mko tofauti, wewe ni Simba na kwa jinsi ambavyo umeona dakika kadhaa klabu yako hao mashabiki wa Simba wanacheza, unataraji nini na nini ambacho unaona kwenye huu mchezo kitatokea?
Mimi natarajia kufunga.
Unatarajia kufunga? Na labda kwa dakika ambazo umetazama, kuna matumaini yoyote ya kupata hilo goli ambalo unasema mtafunga?
Ndio.
Nani hasa ambaye anakupa hamasa zaidi na hakuna sehemu ambayo unaweza ukasema ifanyiwe marekebisho?
Mimi naona watu wapo vizuri.
Sawa, nikushukuru sana.
Haya.